Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, Mungu ametupa nafasi nyingine tena saa hii tuweze kuongea machache. Naitwa Apostle Peter Samwel. Kwa neema ya Mungu tena tumepata nafasi tuongee machache. Kipindi kilichopita nilizungumza na wewe kuhusu nguvu ya akili, ambapo nilikwambia tofauti ya mwanadamu na mwanadamu mwingine ni aina za akili alizopewa, wala sio umbo. Kiwango cha mtu kufanikiwa na kiwango cha mtu kufeli, asilimia kubwa kinategemea aina za akili alizonazo. Tulisoma katika ile Zaburi, neno la Mungu linasema mwanadamu asiye na akili amefanana na mnyama apoteaye, hata kama ana heshima. Na ndio maana tutakufananisha tu na mbwa na mbuzi, tutakufananisha tu na fisi anayepita hapo, kwa sababu tu ya akili. Sulemani anasema kwenye kitabu cha Mhubiri, nyama zote ni nyama, nyama ya mtu, nyama ya wanyama, nyama ya mbuzi, vyote ni nyama tu. Lakini tofauti ya mwanadamu na mnyama iko kwenye akili. Kwa thamani ya kwangu au ya kwako haitokani na jinsi tulivyoumbwa. Unaweza ukawa na sura nzuri, ukawa na umbo zuri, unaonekana handsome sana. Unaweza ukaonekana wewe ni mrembo, ni binti mzuri, lakini hakuna tofauti yoyote kwenye maisha yako ambayo itakufanya uonekane wa thamani kama hautakuwa na akili. Sasa nataka kuzungumza kitu kimoja. Biblia inasema akili sio akili tu, lakini nataka uangalie kwamba tunazungumza akili njema. Nilikwambia tofauti ya Mungu na mwanadamu ni akili, lakini sio akili tu. Sifa ya Mungu, ana akili njema, lakini ana akili za viwango vya juu. Ndio maana tunaposoma kwenye Isaya anasema akili zake hazichunguziki, ziko juu sana. Anaoyafikiri na kuyaelewa na kuyawaza ndio anamfanya awe Mungu. Lakini Mungu ameahidi kutugawia pia hayo mambo. Ameahidi kutupa sisi pia akili za aina hiyo, ili kwamba na sisi tuwe na sehemu katika masuala ya Mungu wa majeshi ambayo Mungu anataka tuyafanye hapa. Hatuwezi kutimiza chochote kama hatuna akili, haiwezekani. Kwa hiyo ili tufanye mambo sahihi ya kiungu ni lazima tupate akili za kwake. Ndio maana ameahidi akasema atatupa hizo akili. Lakini pia nataka nikueleze kitu ya kwamba Mungu akishampa akili mtu, mara nyingi sana tunakutana na mazingira ambayo zile akili zinaharibiwa au zinauawa au zinaweza zikaondoka. Ndio maana tunaona watu ambao walipangilia mipango vizuri kwenye mambo yao na akili zao zikaonekana ziko standard vizuri, lakini baadaye kuna mahali walipita wakakuta kwamba akili zao zimepotea, akili zao zimeondoka. Na kama tunavyosoma kwa habari ya Adamu, ukisoma kwenye Mwanzo ile sura ya kwanza unaona Adamu akiwa ameumbwa vizuri sana kwenye standard nzuri. Ile sura ya pili unamuona Adamu anawekwa ndani ya mwili, anapuliziwa pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Na unaona sasa kuanzia wakati huo maamuzi yake, mipango yake ikawa ni ya pekee sana. Akawa na akili njema. Aliletewa wanyama akawapa majina, aliletewa mke akaambiwa kabisa huyu mwanamke ni wa kwako. Alijua.
kwamba ametoka kwenye mifupa yangu, hata kama alitokea akiwa amelala, lakini alijua kabisa wazi kwamba huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Aliambiwa na nani? Akili zake zilielewa mambo. Mungu akikupa akili na zile akili zikatunzwa zikafanya kazi ipasayo, kuna vitu huhitaji kufundishwa, unahitaji kuelewa tu, au unahitaji kufanya. Sasa mara nyingi sana Mungu anatupa akili za kwake, lakini zile akili zimekuwa zikiharibiwa, zimekuwa zikivurugwa. Nisome neno moja katika kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 25. Tunafahamu habari za huyu mama na tunafahamu historia hii ya huyu mama anaitwa Abigaili. Alikuwa ameolewa na mtu mmoja anaitwa Nabali. Maandiko yanamtaja kwamba Nabali alikuwa mpumbavu, lakini mke wake alikuwa na akili njema. Sasa kwa nini Nabali alikuwa mpumbavu? Ni kwa sababu akili zake zilitumika isivyopasa. Kwa sababu mwanadamu anapopewa akili alafu akazitumia isivyostahili, huyu mtu anaitwa mpumbavu. Maana yake ni nini? Ni mtu ambaye anatakiwa afanye hiki alafu anafanya kitu kingine. Maana yake akili zake zimeondoka, akili za kiungu zimeondoka, akili za kufanya mambo sahihi, akili njema zimeondoka, amebaki na akili mbovu. Sasa huyu Abigaili, Biblia inamtaja katika Samueli wa kwanza 25 mstari wa 3, na jina la mtu huyo alikuwa akiitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanaume alikuwa hana adabu. Anapozungumza hana adabu, maana yake alikuwa ni mtu mpumbavu, mtu ambaye haelewi mambo. Alafu anasema tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa wa mbali ya Karabu. Kwa hiyo unaona majibu ya mwanaume asiye na akili. Maandiko yanasema basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kukata manyoya kondoo zake. Daudi akatuma vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana, kweeni mwende Karmeli na mwendee huyu Nabali ili mnisalimie. Na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu, uishie salama, amani na iwe kwako, na amani nyumbani kwako, na amani kwa wote ulionao. Nami sasa nimesikia ya kuwa una watu wanaokata manyoya kondoo. Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi, wala hatukuthubutu, hatukuwadhuru, wala hawakukosa kitu wakati wowote walipokuwako huko Karmeli. Anasema waulize vijana wako, nao watakuambia. Basi na wakubaliwe vijana hao machoni pako, maana tumekuja katika siku ya heri. Uwape na kusihi chochote kitakachokujia mkononi, uwape watumwa wako na mwanao Daudi. Basi walipofika wale vijana wake Daudi, wakamwambia Nabali sawa sawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi. Kisha wakanyamaza. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akisema, huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaotoroka kila mtu bwana wake. Basi mimi je, nitwae mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliyowachinjia hao watu wangu wakatao manyoya kondoo zangu na kuwapa watu ambao siwajui watokako? Unaweza ukaona mtu ambaye hana akili Daudi alikuwa ni mtu ambaye amepakwa mafuta, na Daudi ni mtu ambaye aliweza kusaidia familia ya Nabali katika mazingira ambayo walikuwa wanafanyia kazi wale watumishi wake. Lakini angalia kilichotokea. Daudi anatamani angalau apate msaada kwa mtu ambaye aliyemsaidia, mtu ambaye akili na fahamu zimeondoka. Angalia kitu kilichotokea. Maandiko yanasema huyu ambaye fahamu zake zilikuwa zimeondoka akamjibu jeuri mtu aliyemsaidia. Hii ni ishara moja ambayo inamuonyesha huyu mtu hana akili. Lakini ukiona huko mbele, ukiendelea kusoma, unagundua yule mama alichukua hatua baada ya kusikia kwa mlango wa nyuma kwamba mume wako amejibu ovyo. Kwa sababu ya akili zake njema hakugombana na mume wake. Alichokifanya, akachukua mkate, akachukua na nini, akaenda kwa yule mfalme yule alikataliwa, akambembeleza, akashusha ile hasira, akaongea. Akili njema mojawapo huwa inakuja kwa kutambua watu waliokusaidia, watu ambao wamebeba hatima yako, watu ambao wamekusaidia, wamekuombea, wamekufundisha. Leo tuna watu wengi sana ambao ukiwatazama wanaonekana wana akili nzuri, lakini unashangaa huyo huyo mtu mwenye akili nzuri anayeonekana kwenye jamii ni kama ana akili, lakini anatukana watu waliomsaidia, anadharau na kupuuza watu waliomsaidia, eti kwa sababu hawa hawana, wewe unacho. Hiyo ni kupungukiwa na akili. Kwenye Methali anasema mfalme aliyepungukiwa na akili huwaonea watu. Unapofika kwenye nafasi yako unashindwa kuwasaidia watu kuvuka mahali fulani, maana yake umekosa akili njema. Hata kama unazo, lakini sio njema, zimeharibika. Lakini nataka uone kitu kingine katika kitabu cha nadhani ni Hosea, anasema, nataka uangalie kitabu hiki kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari ule wa 11. Anasema uzinzi na divai na divai mpya huondoa fahamu za binadamu. Uzinzi na divai. Unaona sababu muhimu ya kwanza ambayo inatajwa hapa, au sababu mojawapo, nisiseme ya kwanza, niseme sababu mojawapo inayofanya akili za binadamu ziharibike ni uzinzi pamoja na ulevi. Ukimsoma Nabali alikuwa mpumbavu kwa sababu alikuwa mlevi. Ndio maana moja ya vitu ambavyo vinawafanya watu wazuie au waseme bwana usinywe pombe ni mbaya, ni kwa sababu mara nyingi sana pombe zinashughulika na kuondoa fahamu za binadamu. Uzinzi pia, kwenye Methali anasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Maana yake nini? Unapojiinvolve kwenye uzinzi, ukajiinvolve kwenye ulevi, ukiwa na nafasi yako kama mfalme, anasema akili zile, akili nzuri zinaondoka, akili njema zinaondoka. Na ndio maana tuna watu wengi sana ambao kiukweli wana sifa nzuri za kufanya mambo, walipewa akili njema, lakini tatizo walipoingiza kwenye haya mambo wakajikuta hawawezi kufanya kile wanachofanya ipasavyo. Lakini nataka niseme kitu kingine cha muhimu kitakachokusaidia kufanya akili zako zisiondoke. Maana uzinzi na divai mpya huondoa akili au huondoa fahamu za binadamu, akili za binadamu. Lakini ni nini kinalinda fahamu za binadamu? Yako mambo mengi, lakini nataka nieleze kitu kimoja. Kitu cha kwanza ambacho Paulo amekizungumza hapa, anasema furahini katika Bwana siku zote. Wakati Nehemia anasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu katika Nehemia 8, moja ya nguvu kabisa ambayo inafanya akili za mtu zikae sawa ni furaha pia. Unapoona kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaondoka ni furaha, lakini sio furaha yoyote, furaha katika Bwana. Furaha katika Bwana ndiyo nguvu yetu. Kwa hiyo anaposema furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. Kitu cha pili anasema upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Alafu anasema sasa, na amani ya Mungu ipitayo fahamu zote au ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kinachotunza na kuhifadhi amani na ni akili za mtu ni amani ya Kristo. Wakati mwingine tunatafuta furaha ya Bwana, tunatafuta kuwa wapole, tunatafuta kuwa watulivu, kwa sababu tunataka kuruhusu amani ya Kristo ipitayo akili ihifadhi, itunze. Usipokuwa na amani na Mungu, usipokuwa na amani ya Mungu, huwezi kuwa na akili njema. Adui atazivuruga, adui ataziua. Niko hapa kukushauri kama nilivyokushauri kipindi kilichopita kwamba tunamtafuta Mungu kwa sababu tunataka akili njema, tunataka tupewe roho. Lakini akili zikija zinahitaji kutunzwa, zinatakiwa zisiharibiwe. Mtu wa Mungu, natamani ungeelewa kwamba swala la kutunza akili zako haitegemei elimu yako, haitegemei fedha, haitegemei unafanya nini, haitegemei. Wengine anafikiri kunywa ni ndo anatafuta furaha, kunywa ndo anafanya hivi. Sikiliza, furaha ya Bwana, amani ya Mungu, upole. Anasema hivi vitu vina attract amani ya Mungu, na amani ya Mungu inapokuja, anasema inahifadhi akili zako. Ninakuombea amani ya Mungu imiliki maisha yako. Umekuwa unaishi mazingira hauna amani, hauna furaha, hauna utulivu. Majira haya ninatamka amani ya Mungu ikuhifadhi, ijae ndani ya moyo wako, ijae kwenye maisha yako. Hakika akili zako hazitapotea. Ninatamka katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen.